Wakati naangalia hotuba Mama Samia wakati anaongea, niligundua kwamba kama kuna hotuba bora nilizowahi kuzisoma kwenye vitabu, basi ile inaweza ikawa ni katika moja, sio inaweza, ile ni katika moja ya speech bora zilizowahi kutolewa duniani. Nimewapeni mfano wa hotuba nne, lakini ile iliyozungumzwa na Mama Samia, ile ni katika miongoni mwa hotuba bora zilizowahi kutolewa tangu ulimwengu kuumbwa. Kwa nini nasema hivyo? Ndio maana nikasema good listeners are good talkatives. Wasikilizaji wazuri wanakuwa wazungumzaji wazuri. Usiwe unapenda kuongea bila kusikiliza. Kaa uwasikilize wenzio na wewe utakuwa mzungumzaji mzuri. Ukiangalia vizuri ile khutba, hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mwanadamu yoyote tangu ulimwengu huu kuumbwa aliyewahi kuzungumza maneno kama yale aliongea Samia ya kimamlaka, hakuna. Marais wote unaowajua wewe duniani, tafuta khutba zao. Iwe ni Obama, ametoa khutba kubwa duniani, anajulikana kwamba yes we can, rejeeni kina Martin Luther, rejeeni khutba zao bora duniani. Hajawahi kutokea mtu aliyewahi kutoa khutba yenye msisimko na yenye mamlaka kama ile. Tanzania hii Nyerere alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana. Sote tunajua Nyerere alikuwa mzungumzaji mzuri sana. Na alikuwa akiongea lazima mcheke Nyerere. Na alikuwa hatumii kitabu wala karatasi. Lakini haijawahi kutokea rais yoyote katika nchi hii aliyewahi kuzungumza maongezi yale. Kwa hiyo unapozungumzia hotuba bora duniani, tuichukueni na ile tuipachike pale. Tanzania hii tangu kuumbwa, Tanzania hii tangu kuumbwa, hakuna mtu aliyewahi kuthubutu kuwazungumzia teki kama alivyowazungumzia mama. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea Tanzania hii rais yoyote aliyewahi kuzungumza kimamlaka kuwaonya mabeberu wa nje kwamba wasiingilie taifa hili, haijawahi kutokea. Kulikuwa na mwamba hapa alikuwa anaitwa Magufuli, lakini Magufuli hajawahi kuongea kama alivyoongea mama, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Ilikuwa ni khutba yenye mamlaka ndani yake, ilikuwa ni khutba yenye maelekezo ndani yake, ilikuwa ni khutba ambayo imekuja kufariji na kuponya taifa. Ni khutba ambayo imekuja kufariji na kuponya taifa. Kuna watu wanajiona wako juu ya mamlaka, wanajiona wako juu ya serikali, wako juu ya dola kwenye nchi hii. Khutba ile imekuja kuonyesha dola ni dola na raia ni raia ile. Lakini khutba ile imekuja kudhihirisha kwamba Samia ni comforter in chief, kwamba yeye ndiyo mfariji mkuu kwenye taifa hili. Kama kuna mtu anajiona yuko juu, hawezi kuwa juu zaidi ya rais, hawezi kuwa juu zaidi ya dola. Na ndio maana ukaona baada ya kuzungumza nchi ikawa kimya.